Na Nyami Simba. Nyami Simba, mambo vipi?
Shwari shwari kabisa.
Nyami Simba, tunaenda kuiangalia dabi. Unaizungumziaje dabi ya Simba na Yanga?
Ni dabi ambayo yenye historia kubwa, ni dabi ambayo ukizungumzia kwa haraka haraka huwezi kuimaliza, inabidi utulie zaidi. Dabi ambayo yenye historia na ndo dabi ambayo imebeba mpira wetu wa Tanzania. Unaona bila hii Simba na Yanga hauwezi kupata ile ladha ya mpira wa Tanzania. Lazima uione Simba na Yanga ndio itakuwa dabi ambayo inakuvutia na unaangalia mpira halisi kabisa wa Tanzania. Japo sasa hivi sisi tumevuka mbali, tunaona kwamba Simba na Yanga, tunaona kwamba Yanga amekuwa sio mtu tena kumuingiza kwenye dabi, kwa sababu sisi sasa hivi tunashiriki michuano mikubwa na timu kubwa zinatuogopa. Tulipendelea au ingewezekana dabi yetu sasa hivi tujilinganishe na Al Ahly au na Wydad iwe dabi, lakini kwa Yanga tunakuwa kama vile tunamuonea. Lakini yote kwa yote nikwambie kwamba ni dabi nzuri, ni dabi ya kuvutia, wote ni watoto wa mjini, wote tunajua mpira, wote wajanja wa mjini. Kwa hiyo atakayemzidi mwenzie ujanja kuna asilimia kubwa ya kuchukua pointi 3.
Unatuhakikishia kuwa mchezo huu wa Jumapili mnaenda kucheza na Young Africans mtapata pointi 3 au Yanga ndo atapata pointi 3 kutoka kwenu?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana kusema kwamba Yanga atapata pointi 3 Jumapili, ni ngumu sana. Kama nilivyorudia kusema na nakwambia kwamba Jumapili Yanga amejitahidi sana, amejitahidi sana, ametoka na pointi 1. Simuoni kabisa, sioni kwanza, sioni kikosi cha Yanga ambacho kitachoweza kuchukua pointi 3 mbele ya Simba Jumapili, ikizingatia kwamba sisi ndio wenyeji wa mchezo na mchezo unachezwa majira ya saa 11 na ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wana Simba vinatubeba na vinatu encourage kwenye soka ambalo tunaenda kucheza nao siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tuna uhakika wa kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga na sio Yanga kuchukua pointi 3 mbele ya Simba.
Nyami, maneno yamekuwa mengi kuhusu Saido Ntibazonkiza, wanasema kuwa mpira wake na kiwango chake kimeshuka. Unazungumziaje?
Hivi ni vitu ambavyo kwenye mpira vipo na vipo, nafikiri hata mchezaji mwenyewe anavipata kwamba kama watu wanakuona wewe kiwango chako kimeshuka, sasa hili ni jukumu la mchezaji kuangalia ni jinsi gani anavyoweza kujitengeneza na kupandisha kiwango chake. Na mimi niwaambie tu wanaosema kiwango kimeshuka wanamwandafia, yani wanamuogopa. Sio kwamba kiwango kimeshuka, yuko vizuri. Wanatengeneza maneno ili ionekane kwamba mchezaji hayuko kwenye ubora ule, labda asipangwe na kocha au ionekane vipi ili waone unafuu kwao. Niwaambie wamekalia moto, kwa hiyo wajiandae tu kwamba lazima uchubuke. Yaani ukikalia moto lazima uchubuke. Kwa hiyo Jumapili lazima watachubuka.
Kwa hiyo nahakikisha kuwa Saido ataonyesha maumivu kwa watani wako.
Yaani hili ni kitu ambacho hakipingiki. Wao walimwacha, walimstafisha, wakasema ni mzee. Na alivyokuja kwetu wakasema mchezaji gani hafai, sijui na nini, wakamtupia maneno mengi, sijui na. Lakini nachoshukuru Mungu, Saido sio muongeaji. Unaona kidogo dini imemkaa, unaelewa akafuatilia mpira, akacheza mpira na bado sasa hivi anakiwasha. Kwa hiyo wanaanza kumtupia maneno ya dhihaka kwamba sijui hafai, umri umeenda, sijui. Lakini niwaambie kitu kimoja. Ntibazonkiza bado yuko kwenye ubora wake na bado sisi tunamhitaji. Pale tutakaposema hatumuhitaji, nafikiri kila mtu atajua, unaelewa, ataenda wapi, ataelekea wapi. Lakini niwaambie Ntibazonkiza bado tunamhitaji na tuna mahitaji nayo, na Jumapili atakuwepo ndani ya pichi, na wasipoangalia atawakanda.
Unazungumziaje maneno ya watani wako ambao wanasema wao washamaliza kufungwa alafu pointi zao 3 wanakuja kuzipata kwako? Unawaambia nini?
Tuliwazilishia na tuliwaambia yule aliyowakanda kule, sisi tutakuja hapa tutalipiza kisasi. Unajua sometime mpira una kama undugu, na ndio maana hata FIFA na CAF kuna kitu kinaitwa fair play. Unaelewa, lazima tufanye fair play. Sisi tumefanya fair play kwao. EF alimfunga Yanga goli 2-1. Sisi tumekuja hapa pia tumemwadhibu goli 2-1. Kitu ambacho kilinishangaza na kidogo mpaka sasa hivi nakuwa sikielewi. Walikuja mashabiki wa Yanga uwanjani. Walikuja mashabiki wa Yanga uwanjani. Sisi ni watu wa ngwana, sisi ni watu wa mpira. Unaelewa, kuna mambo miaka miwili mitatu yamezuka sana kuwa mengi sana upande wetu sisi. Tumeonewa sana, lakini hatujawahi kufanya kitu chochote kile kibaya. Sisi hapa hapa kwangu ambapo nyinyi mmefika, sio mbali, kuna shabiki wa Yanga alimpiga shabiki wa Simba kwenye mechi ya dabi. Unaelewa, yuko hapa hapa mtaani kwangu huyo jamaa. Unaelewa? Ukiacha hiyo hapa hapa Taifa, ukiacha hiyo hapa hapo Taifa, shabiki wa Simba na alikuwa na mwenzie, yani tuseme mke wake au mpenzi wake, walipigwa wote hapa hapa Taifa. Ukiacha hiyo, Bigi wa Chalinze alipigwa Morogoro mpaka alivunjwa mkono.
Unaelewa? Na hawa wa mashabiki wa Yanga. Sikuona chombo cha habari, sikuona TFF, sikuona sijui mahakama wala cha nini ikitilia mkazo wowote. Unaelewa? Tulinyamaza kimya, maisha yaliendelea. Unaelewa? Kwa hiyo wenzetu wamekuwa ni watu wa matukio. Sasa imefika upande wetu. Sisi tunawakaribisha kwenye mechi zetu vizuri. Lakini kitu ambacho kinachotusikitisha, wanajisahau kama umefika uwanjani umekaribishwa. Ukifika wanasema kuna nyimbo moja nafikiri ni ya taarabu. Wanasema umepewa lift unataka kupigwa na honi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? Subiri kwenye lift yako ufika unakoenda. Wamekuja kuangalia mpira mzuri, mpira ambao Tanzania unaovutia, timu ambayo inaovutia, mashabiki weledi, unaelewa, mashabiki hawana mbambamba, wanachama, wachezaji wetu wako vizuri, timu nzuri. Sisi tunawakaribisha karibuni. Lakini sasa wakifika uwanjani wanakuwa na matukio ya ajabu. Na hichi kitu ndo kinatusababisha sisi kwamba kuona hawa wenzetu kumbe hawana nia nzuri. Yaani nimemkaribisha mgeni nyumbani, lakini huyu mgeni kumbe ni mbaya, adui. Unaelewa? Na ndio maana unaona matukio yanayotokeaga uwanjani kama juzi, niwahakikishie yule ambaye mlimkuta kwenye picha kapigwa, kafanya tukio ambalo sio zuri, halipendezi hata kwa wao, lingewafanya lingetokea ile tukio, nafikiri wangempiga vile vile. Na sio sasa sisi hatufanyage, yani sisi mashabiki wetu wanaoendaga kwenye mechi zao hawafanyagi matukio yoyote, lakini wanawapiga. Yule kafanya tukio ambalo sio zuri. Tuna mashabiki wengi wa Yanga wanakuja uwanjani na tunakaa nao mpaka mpira unaisha vizuri fresh. Unaelewa? Kwa hiyo huyu aliyepigwa ni mgeni ambaye hajaelewa utaratibu wa uwanjani unakueje. Ukienda kwa mgeni wako ambaye aliyekupokea alifanya vitu ambavyo sio, watu wakakasirika, wakawa sio kwenye mdi nzuri, kipindi ambacho Ihefu tayari ameshasawazisha, aliinuka, alishangilia na akatoa maneno ya dhihaka kipindi watu wana huzuni. Kwa hiyo alipigwa makofi yake vizuri kabisa, na ni onyo. Ni onyo kwa mashabiki hata wa Simba. Unaelewa? Ukiona mechi haikuhusu, ya nini uende Taifa? Angalia hata kwenye mabanda ya TV. Unaelewa? Angalia kwenye mabanda ya TV, na kama unaenda Taifa basi kuwa mstaarabu. Mimi nasema kila siku, kama unaona kuna mechi ambayo inachezwa, wewe shabiki una muda wako mzuri, unataka kwenda kuangalia labda mechi anacheza Yanga na nani, unataka kwenda kuangalia, haina haja uvae mijezi yako ya Simba. Unaelewa? Vaa tu nomo kawaida, nenda zako jukwaa lile ya uwanja wa Taifa, kama wewe ni mwenyeji ni kuna maeneo mengi ya kukaa. Unaelewa? Nenda kakae, unaelewa, sehemu yako, tulia, angalia mpira, ukimisha mpira ondoka zako. Unaelewa? Lakini wanakuja na majezi yao, wanajichanganya. Mfano kama mashabiki wa Yanga wanakuja na majezi yao, majezi mabovu, majezi mabaya, majezi yametolewa mwaka huu yameshapauka, yamekuwa kama vile madekio. Wanakuja wanakaa wanatuharibia show yetu, sisi tunaona wala kwa sababu mgeni amefika, acha akae. Unaona, anakaa. Sasa kuna matukio ambayo yanaendeleaga uwanjani, ni matukio ambayo kwetu sisi yanaweza akawa yametutia huzuni, yeye anashangilia. Huwezi kwenda kwenye msiba ukaona watu wanalia wewe ukachekelea. Wale wanaolia wote watakugeukia wewe, kumbe wewe ndio uliyemuua marehemu. Unaelewa? Kwa hiyo tunaghadhabika na tunawafanyia matukio ambayo wao hawastahili kufanyiwa, lakini wanastahili kufanyiwa kutokana na kile ambacho wanachotufanyia sisi. Kwa hiyo niwaambie ni kitu ambacho sio kizuri kwenye mpira. Kama umekaribishwa na mwenyeji wako, kaa, msapoti mwenyeji wako. Hata wewe ukiwa na roho upande, msapoti tu mwenyeji wako, mwambie da bwana, yule pale kosa lilikuwa la fulani, yule beki angemzuia isingefungwa. So, kuna support fulani unaitoa, hata mtu anajua kumbe niko naye pamoja. Anakujua kabisa wewe wa upande wa pili kinafiki, unajua. Lakini wewe unatoa pale pale maneno ya dhihaka, afu ukiangalia uko peke yako, wenzio wote pale wame I say utakufa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, nimemwona wakili wao anasema anataka kwenda mahakamani kufungua kesi. Unaelewa, si kwamba kwa sababu kutokana na mashabiki sio walivyofanya nini walifanya nini. Mimi niwaambie kitu kimoja, wakitaka wafungue kesi na sisi tukifungua ni nyingi. Unaelewa? Ni nyingi sana, unaelewa? Lakini niwaambie mpira una kitu kinaitwa fair. Unapokwenda uwanjani tengeneza hiyo fair. Kwa hiyo niwaambie kwamba sisi tunawakaribisha kwenye mechi zetu zote waje, wasiogope, lakini matukio yao ya ajabu ajabu sisi hatuyahitaji uwanjani. Kuna wengine wanakujaga hadi na vitu vyao vya ajabu ajabu tunawatoaga pale uwanjani. Kwa hiyo sisi hatuhitaji, tukikuona tuna kitu hiki ambacho wewe umekuja nacho sio kizuri, jiandae kuumia.
Nyami, unazungumziaje ujio wa mwalimu wa klabu ya Young Africans Gamondi katika michezo yenu kadhaa mnayocheza?
Mpaka sasa hivi Gamondi bado hajaonyesha ubora wake wowote ndani ya Simba Sports Club kwenye mechi ambayo tumecheza naye. Nakumbuka mechi ya mwisho tulimfunga. Unaona? Kwa hiyo hajaonyesha, sijaona cheche zake zozote, unaelewa? Na nikwambie kitu ambacho watu wasichokijua, unaelewa, Gamondi sio kocha mzuri. Gamondi anatembea kwenye nyota za Nabi.
Unaelewa, anatengeneza kile kikosi na bado wachezaji wana ile spirit ya mwalimu wao Nabi, hiyo ndo anatembea nayo yeye. Ndio maana ukuta kuna mechi muhimu akishikwa vizuri hana maamuzi, hana opportunity nyingine zaidi ya kufungwa. Kwa hiyo niwaambie tu wasijitegemee wana kocha mzuri, ila wana wachezaji ambao bado wana nyota au bado wana ile fiziki na ile tamaduni ya kocha wao alioondoka Nabi.
Unazungumziaje hesabu ya mwalimu wenu Robertinho?